Huu ni mradi ambao ni wa miaka 10. Ni mradi ambao utagharimu fedha za Kimarekani dola milioni 174.36. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni moja ya maeneo muhimu sana, kwani inategemewa sana na wananchi na Watanzania wengi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa upatikanaji wa fedha hizi, lakini tunashukuru kwamba leo hii mradi huu sasa unakwenda kuanza, na hii ni workshop yetu ya kwanza ya kuuzindua mradi huu. Mojawapo, tutakapokuwa tunatoka hapa sisi wote tuhakikishe kwamba tunakoenda kufanya mradi huu tuzingatie thamani ya fedha, tuzingatie muda wa mradi. Kama nilivyokwisha kusema, mradi huu ni wa miaka 10. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba muda tulionao tuupange vizuri, ndani ya miaka 10 tukamilishe malengo ya mradi, kupata matokeo chanya kwa wale ambao tunawategemea kufanya kazi hii. Nikimaanisha hapa vijana, wakina mama, lakini na hata wenye ulemavu ambao wamehusika watahusika kama wanaonufaika na mradi huu. Ni vyema sana tukahakikisha kwamba tunawapa matokeo chanya.
Sisi kama Wizara ya Kilimo Zanzibar tumejipanga kuona kwamba tunafanikisha swala hili, hasa kwa sababu ni sehemu ya mradi huu. Na moja kati ya mambo ambayo tumejipanga ni kuona kwamba wale ambao tunao kunako listi yetu, kwa maana wafugaji wadogo wadogo, tunaanza kuwafuatilia tangu leo mradi unapoanza, tuweze kuona jinsi wanavyokuwa katika sekta hii na tuone mabadiliko katika maisha yao. Mradi unalenga pia vile vile kuangalia vijana ambao wamejiingiza kunako sekta hii ya mifugo, lakini vile na kina mama ambao kwa hivi sasa sio wengi sana, lakini tutatumia nguvu nyingi kuwashajisha na wao waweze kuingia kunako sekta hii ili tuweze kuona mafanikio.